Naona saa hii Tanzania na Kenya wako na online war, na Wakenya wamepiga Tanzania 10-0. Sasa namwambia Hassan Suluhu, sisi ile kitu tunaweza taka TZ sana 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 hatuoni, kwa sababu tunajua ya kwamba mtu wa TZ akitoka TZ aingie Kenya hapa Nairobi, akanyage tu Nairobi, amemaliza form 6 akirudi Tanzania. So watu wa Tanzania wacheni kutupima akili. Nimeona viongozi wetu hapa Kenya wana support vile Boniface Mwangi amepigwa. Tumeona Oscar Sudi ana celebrate, anasema hati hapa Kenya tuko na demokrasi, tukitusi viongozi tunaachwa. Sasa ile nchi ya Hassan Suluhu mama, watu hawana freedom ya kuongea. Sasa namwambia mama, wewe bado uko colonized na wazungu, umekuwa colonized. Hiyo ndo maana uko na minerals na minerals zinaenda hata penye hujui. Sasa naambia viongozi wetu hapa Kenya tuko na constitution, 2010 constitution, na vitu tunafanya hapa Kenya sahii, sisi kama Wakenya tunafuata sheria. Nasikia Oscar Sudi anasema hadi wanataka kufanya juu chini wasishindwe, kwa sababu wakishindwa na wananchi watapelekwa jela maisha. Aliweka hiyo clip kwa Facebook page yake, dakika kidogo amerealize Wakenya wengi wameona, aka pull out. Namwambia hiyo kitu tumedownload, tumeweka tena kwa YouTube. Ya pili, narudi kwa Murkomen. Murkomen ndio kiongozi ajui kazi yake. Wakati Ruto aliingia uongozini, alipewa CS of Transport, akashindwa. Ukienda pale JKIA, kila mabati inavuja, kila roof inavuja, hakuna kitu Murkomen anajua. Akapewa sports, hakuna kitu Murkomen anajua kwa sports. Sasa yeye anazungushwa tu hivi hivi. Sasa ni CS of Internal Security. Tulimwona alienda Isiolo. Wakati alienda Isiolo, akasanya bunduki, akasanya bunduki kila police station, akaweka juu ya meza, akatuambia amerecover bunduki. Tukamuuliza kama umerecover bunduki, wapi wale ambao walikuwa na hizo bunduki pia wawekwe hapo? Hakutuambia. Wakasanya bangi, wakasanya bangi, wakasanya bangi. Bangi zilikuwa packed pale Isiolo. Ukiangalia zile bangi vizuri, hizo bangi zilikuwa packed kama zimetoka nje. Tukamuuliza, hizi bangi unatuambia zinakaa kama foreign bangi, zimetoka nchi za nje, zilipita na njia gani kufika Isiolo? Na kila boda iko na polisi, zilipita na njia gani? Sasa Murkomen, wacha tupima akili. So William Samoei Ruto, wacha nikuambie ya tatu, nataka kuongea na William Samoei Ruto. William Samoei Ruto, rudi kwa clips zako za 205, 206, 207, alafu uangalie sisi tunaongea vile ulikuwa unaongelesha Kibaki, hivyo ndio tunakuongelesha. Ulimwambia Kibaki wakati aliapishwa usiku, ulisema hawezi kuwa president. Sasa wewe pia tunakuambia ukiapishwa usiku hautakuwa president. Asanteni sana.